Wapenzi wa soka Tanzania bara wengi wana maswali mengi sana ambayo majibu yake yatatolewa na uwanja wa CCM Kirumba hiyo tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2022, na ni nusu fainali ya msimu wa 2021-22 wa Azam Sports Federation Cup. Nusu fainali ya kibabe kwelikweli ambayo inakwenda kuikutanisha miamba ya kandanda hapa nchini Tanzania. Na miamba ya kandanda hapa nchini Tanzania tunawazungumzia wale mapacha kutoka Dar es Salaam. Hapa tunazungumzia Simba na Yanga au Yanga na Simba. Tukumbuke tu tarehe 30 ya mwezi wa 4, wiki chache tu zilizopita hapo, Simba na Yanga walikutana pale kwa Mkapa na matokeo yaliisha kwa sare bila kufungana, lakini Yanga hakuwa hata na shoot on target. Alipiga shoot off target tupu, lakini Simba walikuwa na shoot on target mbili. Sasa je, nani atakwenda kuwa favorite kwenye mchezo huu? Na kwenda kukupa zile sehemu ambazo zitakuwa ni hatari zaidi kwenye mchezo huu. Sehemu ya kwanza ni ipi kabisa, tukiachana na zile bato ambazo zipo kwenye maeneo haya? Bana, mimi nikwambie tu eneo la kwanza kabisa ambalo litakwenda kuamua mchezo huu ni maeneo ya goalkeeping. Kwa sasa Simba wanaonekana kidogo kuna mkanganyiko. Goalkeeper wao namba 1 Aishi Salim Manula, kwa mujibu wa afisa habari wao au meneja mawasiliano wao Ahmed Ali alisema kwamba Manula alipata ajali na kidogo alipata injury kwenye vidole vyake viwili, lakini hali yake inaendelea vizuri. Kama Manula atarudi golini huenda strength ya Simba itaongezeka, lakini kama hata kuwepo golini huenda Yanga wakalishambulia zaidi lango la Simba. Kwa Yanga tayari sehemu ya kwanza inaonekana ipo sahihi, kwa sababu ikumbukwe Diarra ni mmoja kati ya magolikipa ambao wameonyesha uimara mkubwa sana na ndo golikipa ambaye anaongoza kutokuchafuriwa gazeti lake ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia michezo mingi ambayo amekuwa akiapia au akicheza na kwa dakika zote ameonekana kuwa akiliweka salama. Hivyo ni sehemu ambayo inaipa strength zaidi au inakuwa ni strong zaidi kwa Yanga. Bana, sehemu ya pili ambayo itakuwa ni sehemu ambayo itakwenda kuamua mchezo huu ni sehemu ya flanks, kwa maana sehemu ya pembeni ya uwanja ndio sehemu ambayo itakwenda pia kuamua mchezo huu. Kwa upande wa Yanga, Juma Shabani ni favorite zaidi ambaye anaonekana atakwenda pia kuisaidia timu hii kwa sababu huyu ndio kinara wa assist kwa upande wa klabu ya Yanga ambaye mpaka sasa ametoa pasi za usaidizi wa magoli pasi 5 kwa maana ya assist. Lakini pia kwa upande wa Simba, Shomari Kapombe kama atafanikiwa kurejea mara baada ya kupata overstretch kwenye mchezo uliopita, mchezo ambao walitoa sare ya 1-1 dhidi ya Geita Gold. Kama Shomari Kapombe ataweza kurejea kwenye mchezo huu wa dabi akiwa na afya nzuri zaidi na akiwa na tension nzuri zaidi, tutarajie pia kuona sehemu ambayo itakuwa inasumbua zaidi kuelekea mchezo huu, na huenda pia akaweza kutoa pasi ya usaidizi kama sio kufunga. Tulishuhudia mchezo wa Namungo akiumaliza, akiweka goli la pili na kufanya vizuri zaidi, lakini pia tumeshuhudia Shomari Kapombe ni moja kati ya mafurubeki ambao wanamwaga maji mengi sana, hivyo kuwanufaisha washambuliaji wa timu yake. Faisal Salim Abdalla, Yannick Bangala, lakini pia Khalid Aucho na Salim Abubakar Sure Boy ni wachezaji ambao wanategemewa kwenda kunogesha sehemu hii. Nani atakuwa over performance na kuhakikisha timu yake inakwenda vizuri? Tutakwenda kuangalia wale watakaopata bahati, nafikiri watakwenda kutoa huduma zilizotosha kabisa ili kuhakikisha timu yake inalinda lakini pia inashinda. Kwa upande wa Simba, viungo wake wengi wameonekana kuwa sio wazuri kwenye kuinitiate mashambulizi kwa kipindi hichi cha karibuni, lakini pia tuna expect ubora wa Sadio Kanouté katika eneo la ulinzi, lakini pia kuanzisha mashambulizi, Mzamiru Yassin, lakini pia na expect pia kuona kiwango kizuri cha Larry Bwalya kama atapata nafasi ya kuanza, maana mara nyingi amekuwa sio mtu wa kuanza kwenye dabi. Basi ni sehemu ambayo itakwenda kuamua Simba icheze vipi na Simba ishambulie vipi, lakini pia iweze kupata ushindi. Sehemu ya nne ni ipi ambayo itakuwa ni sehemu hatari zaidi? Sehemu ya nne ni sehemu ya ulinzi na kurudisha nyuma kidogo. Bana, kama atapewa kazi maalum, mzee wa kazi maalum Enoch Inonga Baka, basi wanasimba wengi wanaamini Mayele hatotetema. Hapo ni kwa upande wa Simba, lakini pia Joash Onyango ni mtu ambaye nafikiri atakwenda pia kuinitiate eneo zima la ulinzi na kuhakikisha basi Simba inaweza kuwa salama. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Yannick Bangala na Dickson Job ni wachezaji ambao watakuwa na kazi kubwa sana kwenye eneo la ulinzi ili kuhakikisha mambo yao yanakwenda vizuri, kwa maana lango lao liweze kuwa salama muda wote.
Nani wa kwenda kuanza hapo kati ya hao watatu ni mtu ambaye atakwenda pia kuisaidia timu yake kuweza kufanya vizuri kuelekea mchezo huo. Sehemu ya tano, sehemu ya mwisho, sehemu ambayo itakwenda kumaliza mchezo huu ni sehemu ya kuchungwa zaidi, ni sehemu ya ushambuliaji. Bana, Yanga wenyewe wanamaliza na mtu wao Fiston Kalala Mayele. Simaanishi kwamba ndio napanga kikosi, ila ni mtu ambaye wanaamini kwa sasa ataifunga Simba. Wanayanga wanaamini hivyo. Je, Fiston Kalala Mayele atakwenda kutetema? Hii ni sehemu ya kuangalia zaidi ikiungwa na Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele ndio mshambuliaji tegemezi zaidi wa klabu ya Yanga. Tayari ameshapachika magoli 14, lakini pia akiwa amepachika magoli mawili katika kombe hili la FA. Tukumbuke pia na yeye anakitafuta hata hichi kiatu pia. Ya ushambuliaji wa Yanga huenda ikawa hatari zaidi, hususa ikiongozwa na Fiston Kalala Mayele. Lakini pia kwa Simba, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Meddie Kagere, John Bocco Adebayo, lakini pia Kibu Dennis ni watu ambao wanaonekana kuliunda sehemu ile. Atakayepata nafasi huenda ni mtu ambaye atajitoa zaidi kuelekea mchezo huu na kwenda kufanya vizuri zaidi. Hizo ni sehemu tano hatari zaidi kuelekea mchezo huu wa Simba na Yanga.